Vigeregere kote. Baby, you're mine. Baby, you're mine.
Bana mtazamaji wa Kaskazinimix, na kama nilivyokuambia kwamba tuko na exclusive interview na Switch ya Baba mzee kama kawa.
Mzuka sana.
Bana, kuna watazamaji ambao wanatamani sana kuijua Switch kama Switch, chimbuko la Switch, lakini pia Switch sasa hivi iko katika hali gani mpaka sasa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu pia ambavyo havikwenda sawa hapa katikati, lakini watu wanatamani pia kujua kwamba Switch ina muendeleo gani,
Iko poa, tuko poa, tunapiga mangoma bado na kazi zinaendelea kama kawa.
au sio?
Yeah.
Okay, na hii Switch ilianza, yani historia fupi mpaka ikatokea Switch ilikuwaje?
Tumefungua studio mwaka 2012, 13, kama miaka sita saba nyuma. So yeah, tulianza kama home studio, then baadaye ikawa studio ambayo watu wanaweza wakaja karekodi na kufanya kazi mbalimbali na vitu kama hivyo. Then tukadevelop kuwa a company ambayo tuna deal na muziki pamoja na matangazo. Then tuka expand tena kwamba tunaanzisha label ambayo itakuwa inasimamia wasanii hivyo.
Na tutabidi tufahamu pia kuhusiana na Switch, maana mpaka sasa hivi washapita maproducer, kuna mtu kama Nahreel, shapita mtu kama Lufa, mtu kama S2 Keys. Sasa hivi vipi, ni producer gani ambaye kasimama Switch kama Switch kwa sasa?
Sasa hivi yuko Ami, is a good producer na washaanza kusikia cheche zake huko. Amepiga nyimbo nyingi, Wapo Low, kapiga Kweli, kapiga Bembeleza mpya kwangu, kapiga na nyingine nyingi. People know Ami. Ni producer ambaye mkali, ana touch tofauti na 2020 itakuwa ni time yake. Yeah.
Okay, baadhi ya maproducer pia ambao wamepita Switch ni maproducer ambao wanafanya vizuri mpaka sasa hivi, na inabidi tufahamu kama Switch, yani maproducer wanavyokuja wanaondoka, ni kwamba Switch imekuwa kama sehemu gani hasa kwa maproducer, au ni inawatengeneza vipi maproducer ambao wanaondoka na wanakuwa katika peak ambayo pia wanafanya vizuri kwenye muziki?
Hilo swali watu wengi wanapenda kujiuliza, huwa anafanya nini au tunafanya nini mpaka producers wanakuwa wakubwa. Sisi kikubwa huwa tunaaminia talent na kukuza talent na isikike na iendelee kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo inapofika time kwamba producer inabidi aondoke, milango iko wazi, anaweza kaenda na akaendeleza talent yake, cause pia kuondoka kwa mtu mmoja ni kufunguka kwa milango kwa mtu mwingine. So for the past 7 years, 6 years tumekuwa tukifanya hivyo na tumekuwa tukiprove kwamba we are able, na tumekuwa tukisimamisha maproducer tofauti tofauti na wanafanya vizuri mainstream na wanaendelea na maisha yao, kujenga maisha yao, career zao pamoja na kusaidia familia zao. Kwa hiyo ni kitu cha heri sana kwetu na tunaendelea kufanya hiyo shughuli. Yani ndo kazi yetu, ndo shughuli yetu.
Okay, na ugeni pia ambao ulipatikana juzi kati hapa kuhusiana na Zari kutoka huko alipotoka mpaka kuja Switch, inabidi pia tufahamu ukaribu wako na Zari ukoje kwa sasa mpaka kutoka huko alipotoka na kufika studio, na picha tukaona pia amepiga picha akiwa studio. Ukaribu kwa vipi?
Ni kazi tu, tumekutana katika mazingira ya kazi, tukafanya kazi, basi kazi ikaishia hapo. Yeah.
Umekuwa ni msanii ambaye tuseme kwamba sijui ni kwambie kwamba ni bahati, kwa sababu wewe ni msanii ambaye unafanya biashara pia ya muziki. Zari naye pia ni mfanya biashara mkubwa, na umekuwa ni msanii ambaye umepata chance ya kukutana na Zari wewe mwenyewe kwa kipindi hicho ambayo tumeona hapa, si ndio? Wewe unahisi ni kwa nini umekuwa the best kukutana na Zari?
Kwa ajili kazi zangu zinaonekana, watu ambao nafanya nao kazi tofauti tofauti wanajua vile nikisimamia kazi inakuwaje, kudeliver on time na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni watu ambao najiassociate nao, wanajua uwezo wangu na umakini wangu katika kazi, ndio maana wana consider uwepo wangu katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni hicho tu, ni utendaji kazi mzuri na kuwa on time na kudeliver vitu on time.